Yes, Silas J hapa, MS Excel expert. Hauhitaji kutumia tena siku nyingi na wala hauhitaji kutumia nguvu nyingi kuandaa matokeo ya pamoja au ya joint kwa shule za ordinary level. Ukiwa na hii O'LEVEL joint template utaweza kurahisisha kazi yako kwa sababu baada ya kuipata kujisajili hauhitaji kwanza kuwa online na wala hauhitaji kuwa mtaalamu wa kompyuta. Just ukiandika jina hapa, yes, done. There is no need even the kuweka password, unaingia then unaanza kujaza data moja kwa moja. Ukishajaza data kama inavyoelekezwa, tumia home button hizi kurudi nyuma. Baada ya kujaza hizi data zinazohitajika za hiyo project, list shule zilizoshiriki, then click button kuanza kujaza matokeo moja kwa moja. Orodhesha shule, namba ya shule, namba ya mwanafunzi, then jaza matokeo yake kama ilivyoelekezwa hapa. Yes, then done. Baada ya kujaza matokeo ukitumia hiyo home button kurudi tayari, ukimaliza unaweza ukapata general summary kama ni level ya nani, sorry, yes, general summary ya kile ambacho umekijaza automatic. Automatic, you don't, hauhitaji kusoti wala kufanya chochote, lakini utaweza kupata district ranking kama ni level ya wilaya, mkoa, lakini utapata best last schools and all about school ranking. Kama uko interested na ranking zote ambazo unafikiri kwamba mimi nilihitaji kuwa ranki wenye wanafunzi chini ya 40 idadi and the rest and the rest, this is done. Ni option yako wewe kuprint au kutumia kuprint hizo data ama la, lakini utakuta unaweza ukachagua labda wilaya X ikaamua kuchagua shule zake ili ipate kuzitizama hizo shule zake kwa ujumla wake. Inaweza ikaja hapa na kuchagua shule zake then ikaweza kaona summary ya hizo shule kwa level ya wilaya, labda wilaya X anaweza kama unaandaa project ya mkoa mzima, lakini unaweza kupata best schools kama nilivyoonyesha hapo, last na kadhalika, best schools from government only na owned na all school ranked zimepangiliwa hapa vizuri kabisa. Kumbuka haya yote unachagua tu na kuprinti. Kazi kubwa ilikuwa kuingiza alama tu hapa, ambapo unaingiza alama kwa masomo yaliyoorodheshwa hapa. Masomo yote yaliyosajiliwa yameorodheshwa hapa. Kwa hiyo kama ni paper 1 tu mliofanya, wewe jaza hapo sehemu hiyo hiyo ya paper 1, usijali. Lakini pia utapata word ranking kama uko interested na mpangilio wa kata, pia you can view hapo. Unaweza kuzitazama zote zinafika hadi 400, hazizidi. Okay, unaweza kupata overall best student, last na kadhalika na kadhalika, school ranked with below na data nyingi unaweza ukazipata hapa. Baada ya kupata hizi data ambazo labda unaweza ukawa uko interested, kwa mfano best student in each subject, general subject performance, district subject performance, kwenye somo X wilaya X imekuwa ya ngapi? Lakini school subject performance kwamba shule X imekuwa ya ngapi na kwenye shule kwenye somo fulani. Lakini kitu ambacho kiko interested ni hii link ambayo ni pinki, imeonyesha kile ambacho wasichana wamefanya kwenye hiyo mitihani, kama ni kwa ujumla, lakini pia kwenye masomo ya sayansi na hesabu, lakini pia tukaangalia kwenye masomo ya lugha, utaona tofauti how they are performing, tofauti na huku ambapo kuna overall ambapo girls mara nyingi wanakuwa excluded kutokana na mazingira yao. Oh, pia baada ya hapo sasa unaweza ka print sasa shule X, utaichagua kutoka kwenye list kwa kutumia hii link hapa. Utachagua kutoka kwenye list then una print moja kwa moja, itaorodhesha GPA ya shule na kasamari kadogo hapa na rank ya hiyo shule, then utaprint kutegemea na page za hiyo shule. Lakini baada ya hapo unaweza kurudi tena hapo ka print summary ya hiyo shule ikiwa ina graph na very deep analysis ndani yake. Lakini Lakini pia unaweza ukaprint matokeo ambayo yako kwenye format ambayo yameyaunga pamoja, lakini pia unaweza ukasearch na kuprinti matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja, ambapo utachagua kwenye listi majina ya wanafunzi, then unaweza ukaprinti report ya mwanafunzi mmoja mmoja kama atakuwa interested kwa level fulani. Okay, asante. Itafute, ingia hapa excelmastertz.blogspot.com, ingia hapo utaipata hiyo template, itumie kurahisisha kazi ndani ya muda mfupi. Kumbuka ina wanafunzi hadi 50,000, hawazidi wanafunzi takriban 50,000 ambapo hii template inaweza kahold. Kama wanafunzi ni wengi zaidi, unashauriwa pia kutumia PC ambayo ina spidi zaidi. Silas J, asante.